Karibu ndugu mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii. Kwa majina naitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Karibu sana katika channel hii, ni channel maalum itakayokufundisha na kukupa elimu ya mahusiano na elimu ya tendo la ndoa kwa upana zaidi. Siku ya leo nimekuja na somo linalosema kwa nini mwanamke husaliti sababu ya upweke na mwanaume husaliti sababu ya miemko. Mwanamke husaliti sababu ya upweke na mwanaume husaliti sababu ya mihemko. Kwa nini siku hii ya leo nimekuja na somo hili? Ninakutana na wanandoa wengi na wanawake ambao walio na malalamiko mbalimbali katika mahusiano yao ya kimapenzi, na wamekuwa wakilalamikia kwa namna kubwa sana na kuweza kuniambia changamoto ambazo wanazipitia katika mahusiano yao. Tunaposema upweke, hakuna kitu kibaya kama upweke. Kwa nini upweke unatokea katika mahusiano mengi leo? Ni kwa sababu ya wanaume wengi kutokujali hisia za wanawake ama za wenzi wao. Ni kwa sababu za wanandoa wengi kuwa wabinafsi wa kihisia. Hilo ni somo ambalo pia nitakwenda kuliandaa, sitaki kuliongelea hapa kiupana zaidi. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo inampelekea mwanamke anaanza kuwa mpweke. Kwa lugha nyingine, unaishi na mume ndani, lakini unaishi na mke ndani, lakini ni sawasawa na wale wa chumba ambao mmoja yuko Mwanza, mwingine yuko Dar es Salaam. Maana yake hakuna muunganiko wa kihisia baina yenu, hakuna kitu kinachowaunganisha baina yenu. Zaidi na zaidi ni watoto tu wale ambao wanaowafanya mke anaendelea kuwepo ndani ya hiyo ndoa, mwanaume anaendelea kuwepo ndani ya hiyo ndoa. Upweke wa hali ya juu, mwanamke anapofika mahala anaona hathaminiwi, hisia zake zinapuuzwa, mahitaji yake ya kimwili yanapuuzwa. Furaha, unapomwambia mwanamke ninakupenda, nahitaji uwe mke wangu, maana yake wewe unatakia uchangie 80% ya furaha yake katika hayo mahusiano, katika hiyo ndoa. Chanzo cha furaha akiwa ni mtu mwingine, uwezekano wa mwanamke huyu kuingia katika usaliti ni mkubwa sana. Jana nilikuwa naongea na mwanaume ambaye ana shida ya nguvu za kiume, akawa ananielezea dokta, ana shida ya nguvu za kiume na nini na nini na nini. Katika matibabu yangu nikamwelezea vipengele ambavyo huwa ninavichukua ili niweze kumtibu mwanaume nguvu za kiume. Nikamwambia hatua ya kwanza kabisa nitakutibu psychologically, ninakusaidia psychologically. Kwa nini umekuwa na hiyo shida ya nguvu za kiume? Kwa nini imekuathiri kwa kiwango kikubwa, inafika mahala unashindwa kuweza kuperform tendo la ndoa vizuri? Lakini pia cha pili, nikawa namfundisha changamoto na migogoro ya kimahusiano inavyoweza ikampelekea mwanaume akajikuta na shida ya nguvu za kiume. Nilipofika kwenye hatua ya migogoro ya mahusiano, akaniambia dokta, hapo hapo mimi pia nina mgogoro katika mahusiano yangu. Imefika mahala mke wangu sio msikivu, hanisikilizi, anajiangalia yeye, sio mtu wa kushuka chini, hali ambayo inanipelekea natoka nje ya ndoa. Lakini ninapoenda nje ya ndoa na perform vizuri sana. Kwa hiyo moja kwa moja nikagundua hii ni shida ya kimgogoro, lakini pia ni shida ambayo ipo kisaikolojia zaidi. Nikamwambia hatuwezi kukupa dawa pasipo kuweza kukusaidia wewe na mke wako. Lazima niweze kuwasaidia nyinyi wote wawili. Tutengeneze amani na furaha kwanza, mrudi na kuwa kitu kimoja. Baada ya hapo sasa ndipo nikupe matibabu ya mwili. Kama misuli yako imelegea, una shida, una sumu nyingi mwilini, tutoe hizo sumu mwilini, mwili wako uweze kusafishika. Baada ya hapo urudi kwenye urijali wako, wanaume wako kama inavyotakiwa. The same case pia kwa wanawake. Nakutana na wanawake ambao wana changamoto ya upweke wa hali ya juu. Namna ambavyo mwanaume anaishi naye, namna anavyomtreat, inakuwa ni vitu viwili ambavyo ni tofauti kabisa. Kwa hiyo upweke unaweza ukampelekea mwanamke akaingia katika usaliti wa kimahusiano, usaliti wa kimapenzi. Lakini pia upande wa pili ni kwa mwanaume. Asilimia kubwa wanaume wengi wanaingia katika usaliti wa kimahusiano sababu ya mihemuko. Asilimia kubwa wanaume wengi tunatamani kwa kuona. Ukiwa ni mwanamke ambaye unajali hisia zangu, mwanamke ambaye unayenisikiliza, ni rahisi sana hata napoona unavua nguo, umevaa chupi moja, umevaa bikini, umevaa tight yako, ni rahisi mi kuweza kuhamasika, ni rahisi kuweza mwili wangu kuweza kusisimka. Kwa hiyo mwanaume anahitaji kuwa okay psychologically. Ni muhimu sana hichi kitu, wanawake ambao mnaonitazama hapa. Kama una mgogoro wowote wa kihisia na mume wako, kuna uwezekano mkubwa akaweza kushindwa kuweza kuperform tendo la ndoa. Mwanaume anapokosa amani ya moyo, moja kwa moja ile kitu mihemko yake inaenda kuhamishiwa kwa mwanamke ambaye anayemtengenezea amani, kwa mwanaume ambaye anayemtengenezea amani. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanaume wanaingia katika usaliti sababu ya mihemko. Sijui wewe umeingia kwenye usaliti kwa sababu hipi? Hebu naomba uniambie hapo chini kwenye comments, wewe jambo ambalo lilisababisha ukaingia kwenye usaliti ni lipi? Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume. Nipe hapo kwenye comments, alafu nitaangalia namna gani ya kuweza kujibu. Lakini pia kama unapitia changamoto yoyote ya kimahusiano katika ndoa yako, katika mahusiano yako, katika uchumba wako, nitafute niweze kusaidia. Kuna gharama ndogo ya kuweza kuongea na mimi ya ushauri nasaha. Utanipigia, utaniambia changamoto yako, utanitext WhatsApp, nitakupa namba ya malipo, utalipia huduma ya ushauri nasaha. Baada ya hapo utanipigia, nitaongea na wewe kwa kirefu zaidi. Tafadhali, kama ni kesi ambayo ni nzito, sipendelei kuchat. Napenda zaidi unipigie simu niweze kuongea. Muda wa kuchat inakuwa ni mchache sana. Ninahudumia watu wengi, naongea na watu wengi. So kama una kesi ambayo iko serious, tafadhali nipigie moja kwa moja kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako. Asante, takia siku njema na Mungu akubariki.